Nani? Kijana ni huyu. Asante sana, Mungu awabariki sana. Asante.
Haya, kwa muda mchache sana nitaenda huko Nyamira nimwalike ndugu yangu Vincent Kemosi naye aseme moja ama mawili.
Asante sana gavana mtarajiwa. Watu wa Mombasa na wasalimia mchambo. Harambee. Your Excellency Deputy President, mimi nataka kukushukuru kwa kupata nafasi kuweza kutembea hapa Mombasa. Pili, Your Excellency, I want also to thank you very much kwa sababu wewe mwenyewe umeweka Wakenya wamekuja pamoja. Ni kupitia hiyo bidii ambayo umebuni chama cha kazi ambayo ni chama ya UDA ambayo wote tutaingia ndani ili kuweza kusukuma hii Kenya mbele. Your Excellency, vile unajua vizuri sana, mimi na dada yangu Aisha Jumwa, sisi wakati wa 2017 tulikuwa tunaimba Tiarara, Tipim, Ria, hiyo yote. Na hata wakati ile season 1, wakati ile uchaguzi ilikuwa cancelled na Maraga, zote tukaitwa kule Lavington, tukaambiwa season 2 huyu mzee hana pesa, tumchangie pesa aende season 2. Kila mbunge akatoa 250,000 ndiye aende season 2. Kwa kweli huyu mzee tapeli hakuingia season 2, hiyo pesa akakula. Hiyo ni ukweli, mimi na Aisha tulitoa hiyo pesa na Wakenya waliona hakuenda hiyo uchaguzi. Na sasa mimi ndio nawauliza wananchi wa hapa Mombasa, mtu ambaye anatapeli 250,000 mtaweza kumwamini ache mpatie serikali ili aweze kufanya kazi? Inawezekana kweli? Na mimi ndio nawaambia watu wa Mombasa, sisi katika upande wa Kisii 207 tulitembea na huyo mzee mia kwa mia. 2013 tukatembea na yeye 75%. 2017 kwa sababu tulikuwa tumechoka tukatembea na Jubilee 55%, tukatembea na yeye 40%. 2022 kwa kauli moja upande wa Kisii tumeamua naibu wa rais tutatembea na yeye 80% na yeye ndiye atakuwa rais wa tano wa nchi hii. Na nyinyi mumeamua hivyo. La mwisho nikimalizia, mimi nataka kutoa tahadhari sana kwa wale ambao wamechaguliwa, wamepewa kazi na naibu wa rais na rais, wale ambao ni ministers, kwa sababu juzi tumeona hawa ministers, hasa yule waziri wa interior ambaye anatoka kule nyumbani kwangu Kisii, tumemuona akifanya siasa. Na hapo nyuma alikuwa anatudanganya, oh, rais sasa mimi ndiye ameidhinisha, ikifika 2022 mimi ndio napewa hiyo kiti. Juzi kwa sababu ameona hawezi fikia, amesema yeye anataka kuunga mkono yule mzee wa vitendawili. Na sisi kutoka Kisii, sisi ndio viongozi tumechaguliwa, na sisi ndio tunaongea juu ya jamii ya Mkisii. Kwa hivyo yeye mimi nataka kumwambia afanye kazi yake ambaye alipewa na rais na naibu wa rais. Na hii juzi tumeona hii Ministry of Interior ikiongozwa na Matiang'i na katibu wake Kibicho, badala ya kufanya kazi yao wameenda wakabuni ile technical committee, wakaleta IEBC ndani, wakaanza kuambia IEBC vile watafanya kazi yao, kwa sababu IEBC ni independent commission. Wakakataa, wakasema sisi hatuwezi kufunzwa kufanya kazi yetu, tutajiondoa, na wakajiondoa. Mimi nawashukuru sana kwa sababu wameshindwa, wameona hii kura watashindwa. Juzi tumemwona Matiang'i yeye mwenyewe ameanaambia chief, naibu wa chief, madio, madisi kuwa watembee na ile oda rais anapeana, na rais mwenyewe hajapeana oda. Na kwa hivyo tunawaambia wafanye kazi yao ambao wamechaguliwa, ambao ni kufanyia wananchi kazi. Waachie wale provincial administration wafanye kazi yao, tuende uchaguzi, tuchague rais wetu ambaye atakuwa ni William Samoei Ruto. Tunaelewana?
La mwisho nikimalizia, vile mnajua tunaenda Krismasi na sisi tunawatakia Krismasi mzuri, na mimi nataka kumuomba rais mwenyewe ile Krismasi mzuri ambaye ataweza kupatia Wakenya wafurahie, kwa sababu itakuwa Krismasi yake ya mwisho ofisini. Akusanye virago zake, aweke yule mzee mwenzake wa handshake karibu. Ikifika 2022 tarehe 8 waende na yeye nyumbani, wamwachie William Samoei Ruto akuwe the 50th President of the Republic of Kenya. Harambee! Asante sana na mbarikiwe.
Haya, asante. Sasa nataka kumwita kinara wetu, lakini kwa heshima na taadhima tunawaomba support.